Vipi mtu wangu Wilberforce?
Poa sana.
Naitwa Papa Toldo na Diamond Oxima ndani ya Radio Jambo.
Ya.
Nilikuona umeweka kwa holi yangu, ni shabiki sugu sana wa Chelsea.
Shabiki sugu wa Chelsea.
Unaijua sana
Naijua vizuri.
nje ndani.
Nje na ndani.
Hivi unamjua kocha ambaye alikuwa Chelsea kabla Mourinho kukuja mara ya kwanza?
Ya.
Alikuwa nani?
Claudio Ranieri.
Claudio Ranieri, ambaye alishinda vikombe ngapi akiwa na timu ya Chelsea?
Vikombe sitambui sana.
Alishinda vikombe ngapi?
Karibu 3-4 hivi.
Karibu 3-4 hivi. Gana gana gani?
FA.
Aha.
Capital One ambayo ilikuwa inaitwa Carling
Yes.
na Club World Cup.
Club World Cup. Kwa hivyo kabla hapo tulikuwa tumeshinda Champions League. Ukiongea na Diamond Oximba.
Mimi ningependa tu kujua unamjua huyu jamaa anaitwa Brendan Rodgers?
Brendan Rodgers. Naam.
Alichipukia upande wa Swansea. Unakumbuka akileta shida sana na Swansea akajulikana vibaya sana.
Na tikitaka yake ya Swansea.
Safi kabisa, ni jamaa ambaye alikuwa na historia ndani ya Chelsea. Sasa ningependa kujua ndani ya hiyo Swansea saa hizi ni player mgani wa zamani wa Chelsea yuko katika technical bench ya Chelsea ya Swansea saa hizi?
Aha. Technical bench ya Swansea.
Former Chelsea player, technical bench ya Swansea saa hii kama assistant coach.
Hapo umenikuta mtu wangu.
Unajua Chelsea wako wamepanua mabawa dunia hii. Wako katika hiyo hapo assistant coach wa Swansea saa hii.
Assistant coach wa Swansea saa hizi.
Yes, maanake Swansea imepata coach mpya juzi, Guidolin.
Yeah.
Assistant wake.
Sasa mtu wangu umenoa eh?
Nimenoa.
Ni legend gani unatambua sana ndani ya Chelsea?
Yeah.
Unasema huyu jamaa alitufanyia kazi.
Legend. Kufanya kazi ya coaching.
Kwako legend.
Na pana ule player
Oh, kunifanyia kazi kwa Chelsea.
hapa iko mtu.
Mimi namtambua Didier Drogba.
Didier Masanga.
Didier Drogba.
Yeah.
Didier Drogba
Yeah.
alipo, unakumbuka tukio lake la mwisho lilikuwa gani?
Aha. Tukio la mwisho.
Kabla hii juzi kule Bayern Munich alipiga
Aha. Ha?
Allianz Arena.
penalty ya mwisho.
Penalty ya mwisho ya Queen, eh?
Yes, alikuwa anaelekea wapi kutoka hapo?
Kutoka hapo alielekea Guangzhou.
Guangzhou.
Ya, China.
Okay.
Ah.
Hapo uko sawa. Hapo kwa Guangzhou.
Sawa. Aha.
Manake nimekaa nikaona tu hiyo ndio unaweza elewa. Nikuulize tu ule mtu unapenda, manake unaweza elewa kitu kama hiyo. Manake huku kwingine wewe ni bure kabisa.
Sawa sawa,
Hey, Jona vile unanichocha unanisumbua. Sasa nikiangalia tu nikumbusha, nilikuwa nimekuuliza swali hata nimesahau.
Ulikuwa umemuuliza swali kuhusu Claudio Ranieri.
Claudio Ranieri.
Ah.
Claudio Ranieri hajawahi shindia Chelsea kikombe yoyote.
Kikombe yoyote. Na amekaa miaka 4.
Hakuwahi shinda.
Na hii Club World Championship unatoa wapi kwanza hiyo? Juu inamaanisha ni kama tulikuwa Champions League tukashinda.
Haya.
Tuka
Aish, yawa.
Haya, ule jamaa ambaye ni assistant coach wa Swansea saizi anaitwa Gabriele Ambrosetti.
Ambrosetti.
Akichezea Chelsea miaka 1999 mpaka 2002. Lakini anacheza mechi 16 peke yake. Lakini Gabriele Ambrosetti ni former Chelsea player.
Oh, asante kunijulisha.
Very good.
Sadakta mtu wangu, asante sana kwa kuwa shabiki sugu.
Asante.
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.